Can record.
Kuimarisha.
Okay.
To keep or consolidate.
Okay. To keep.
Keep or consolidate our peace and security of our nation, our country, our country.
Okay.
Nchi yetu, that is country.
Okay.
Mm-hmm. Now listen.
Kuimarisha amani yetu tuliyokuwa nayo, amani na usalama wa nchi yetu, kata yetu, lakini na kijiji chetu.
You see there?
Mm-hmm.
Kuimarisha amani yetu, amani na usalama wa nchi yetu, kata yetu, lakini na kijiji chetu. Kata yetu, you know the meaning of kata? Kata yetu.
To cut.
Also you say kijiji chetu. Kuimarisha amani yetu, amani ya nchi yetu, kata yetu, lakini na kijiji chetu. I think you heard about that words, those words.
I know kata. I know kata means to cut, but I don't know how they're using it here.
Or kata have got a different way. Is the name with different, more than one meanings. I think you understand. What do you call those names? The noun, the words with more than one meaning? Synonyms.
Okay.
So kata means what? Kata can be cut or also is word.
Ward. Okay.
Mm. So kata yetu, our word. I think you understand that word, the geographical area.
Mm-hmm. Yes.
So kata I've got more than three, more than two meaning. Can be kata as cut, kata as a geographic area. Also, there's kata, there's certain instrument we use to carry things on the head, on top of the head. We put it, then we put the bucket, something like that. We use it kata. So it's got almost four meaning, synonyms.
Okay.
So we'll be learning about synonyms. I'm going to show you that this.
Okay.
So kata yetu, that is kata is what, our word. Kijiji chetu, I think you know kijiji,
Our ward. Yeah, that's our village.
our village. Okay, let me ask you one thing. Why she said kata yetu, and over here she said kijiji chetu, and she didn't say kata chetu or kijiji yetu. Why?
Well, kijiji is key, is kivi. So the noun agreement goes with chetu, and kata is e is u or nn.
N N.
So the noun agreement goes with the e, the yetu, because it's a vowel.
Yes. Okay. So kata is under the noun of NN, the noun that I've got have no single real form of singular and plural. Remember that.
Okay. Yes.
So you say kata yetu, that is one. If it's in two, you say kata zetu.
Okay.
Remember for that noun class of NN.
And then
Then kijiji is under kivi. Kijiji, plural of kijiji is vijiji. So kijiji chetu, the plural is vijiji vyetu. You understand what I mean?
yes.
Yeah, so you can now have a connection of the other lesson that we did and this the reapplication of the grammar that we did, the lesson of the grammar that we did.
Yes.
So what I want from you is to not think things like this, that the other lessons that we did about grammar and the connection of the real application of these things that we studied.
Mm-hmm.
Yeah.
So yeah, it's good.
Usalama wa nchi yetu, kata yetu, lakini na kijiji chetu, kwa sababu tunapoendeleza
Up there, you understand?
Yes.
Yeah.
hii amani na usalama ndo tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo. Hii amani na usalama ndo tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo
I'm repeating. I'm repeating here so that you can understand what she's saying.
kijiji chetu, kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndo tunapata fursa Ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo.
Okay, up there, what have you understood?
Okay, I thought she said something about Ndota, which is a dream.
Ndota?
Right? Did she say Ndota?
Let me repeat it so that you can understand.
Kijiji chetu. Kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndo tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo.
You understand that?
No.
Let me repeat it.
Kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndo tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo.
You say, kwa sababu tunapoendeleza amani na usalama, kwa sababu tunapoendeleza amani na usalama,
Okay, so
kwa sababu, you can check the chat box there.
kwa sababu, yeah, I can see.
Tunapoendeleza amani na usalama, ndipo tunapopata fursa za kufanya shughuli zote za maendeleo. You see the chat box there?
Okay.
Now let us listen what she's saying now over there. Then we interpret it and check the connection of what we are studying.
Pata fursa ya kuweza ndo tunapata fursa ya kuweza kufanya, kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndo tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo.
So, oh, sorry, I'm repeating it. Okay.
Kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndo tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo.
Kwa sababu tunapoendeleza amani na usalama ndipo tunapata fursa za kuweza. Okay. Kwa sababu, because if we are continuing with peace and security is when we are getting. Kwa sababu, I think you understand the meaning of kwa sababu.
Yes. Yes.
Eh? Tunapoendeleza, if we are continuing peace and security, ndipo is when we are getting, ndipo is when we are getting, tunapopata. Remember the meaning of word pata is get.
Mm-hmm.
Tunapopata, we are getting fursa, opportunities of doing, kufanya, opportunities of doing shughuli. That is shughuli, not this shughuli. I made a mistake over here. Shughuli. Shughuli zote za maendeleo. We get opportunities. Fursa, that is opportunities. Can it be opportunity or opportunities? Opportunities za kufanya, we get opportunities
Low battery, please charge.
of doing development activities.
Shughuli?
The meaning of shughuli?
Yes.
Shughuli is activities.
Okay.
Low battery, please charge.
Okay.
Are you with me?
I'm with you.
Yes?
Low battery, please charge.
Yes, I'm with you.
Okay, let's continue.
Pata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo. Panapokosekana amani, panapokosekana usalama, ina maana shughuli zetu za maendeleo haziwezi kufanyika.
You understand over there?
No.
Okay, let me repeat it.
Leo. Panapokosekana amani, panapokosekana kata yetu lakini na kijiji chetu.
Okay, let me repeat it from here.
Kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndo tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo.
Up to there, you understand?
Yes.
Okay. Just wait. Let me start from here up to here.
Mkuu wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe, Farida Mgomi, Amewataka wanawake watu wazima kuacha mara moja kujihusisha na uhusiano wa kimapenzi na vijana wadogo wanaowazidi umri kwa kuwa ni kinyume na mila na desturi za Mtanzania, na kusema kwamba wakishindwa kubadilika atawachukulia hatua, huku akishangaa kuona vijana wanaacha kufanya kazi wakitegemea kulelewa na wanawake wenye umri wa mama zao. Mimi ni
Up to there, you understand?
Mm-hmm. Yes.
Okay.
Bakari Chijumba.
Niwaombe sana tuendelee kuimarisha amani yetu tuliyokuwa nayo, amani na usalama wa nchi yetu, kata yetu, lakini na kijiji chetu. Kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndio tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo.
Up to there, you understand?
Yes.
There's any word that you want to understand?
Well, I'm still hearing some different things. Like I heard her say, amani na usalama ndoto tunapopata fursa.
Ndipo tunapopata fursa. That's the way I read here.
I heard ndoto, but it's
Ndipo, ndipo, not in dot. This one, ndipo. You see there?
okay.
I just sit here.
Yes.
Ndipo is when. Kwa sababu tunapoendeleza amani na usalama, because if we continue with peace and security, if we continue, or if we keep, let's say I use the word keep, if we keep peace and security is when, so ndipo is when
Okay. Yes. Yes. Okay.
we get, tunapopata, is when we get, understand what I mean?
Okay. Yes, I understand.
Is when we get, remember over here, there is tunapopata. Pata, that is get. Two, that is pronoun we.
Mm-hmm.
Tunapopata. Nada, I think you understand. Na, po, fursa.
It's understand tunapopata. I can understand that. I just, when I'm listening, it sounds like she says ndoto tunapopata fursa.
That's the issue is that because he's speaking, maybe you think he's speaking so fast, but she's saying ndipo. Let me repeat it. You will listen to what she's saying here.
Nchi yetu, kata yetu, lakini na kijiji chetu. Kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndio tunapata fursa,
Ndo. You say, ndo tunapata fursa. She said, ndo tunapata fursa.
Oh no.
Eh?
Okay.
She's like making a
Okay, so she said ndo, she meant to say ndipo.
she said, ndo tunapata fursa.
Okay.
That's, you know, I think you know and understand even when you speak American English, there are some words you speak it in abbreviation, but you mean certain word.
Yes.
That's the way it is for us, native language speaker. For native language speaker, instead of saying ndipo, we say ndo tunapata. Yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa.
So when you keep listening to this, one day you will be speaking the case. So I
ndio tunapata fursa ya kuweza, ndio tunapata fursa ya kuweza, ndio tunapata fursa ya kuweza kufanya, ndio tunapata fursa
okay, understand it. You see? You see? You understand now?
Yes.
You see, ndo tunapata, not ndo, ndo tunapata fursa. So that is the abbreviation is of that.
Okay.
She make it like, she didn't put it in ndipo, but it's supposed to be in ndipo because of the native language speaker. There's some word that you skip when you're speaking. For us native language speaker, it's easy to understand.
Yes.
ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo. Panapokosekana amani,
Up to there, you understand?
Panapo seka.
Up to, we are starting another translation, another interpretation.
Okay.
panapokosekana amani,
Panapokosekana amani. Let me repeat it here.
panapokosekana amani, panapokosekana usalama, ina maana
Panapokosekana amani, with the absence, kosekana, that is absence.
Okay.
Let me write in the chat box. Panapokosekana amani, with the absence of peace, panapokosekana usalama, with the absence of security, Remember, this is about pa, pa, pa. Remember about pa? Why you say panapokosekana?
Pa is because okay.
The place, the area.
Oh, pa.
Mahali.
Okay. Where? Okay. Pana. Okay.
We say panapokosekana, it means if the place have no peace, if the place have no security. Remember about Pamuku, mahali.
Okay. Sawa. Panapo.
Panapokosekana amani, panapokosekana usalama. It means the place, if the place have no peace, if the place have no security.
Okay. I get it. I get it. Thank you.
Okay, let me repeat it.
Amani,
So
panapokosekana amani, panapokosekana usalama, ina maana shughuli zetu za maendeleo haziwezi kufanyika.
that panapokosekana amani, if there is no peace, and if there is no security, it means our development activities cannot be done the way it is in Gaza now.
Mm-hmm. If there's no no. Mm-hmm. Okay.
Yeah, that's what he's saying. That's what she's insisting, that people should keep peace and security. If there is no peace, if there is no security, it means our development activities cannot be done. Maybe you can listen here. Our shughuli zetu za maendeleo. Development, that is maendeleo.
Mm-hmm. Maendeleo. Okay.
Maendeleo. Shughuli, that is activities.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Panapokosekana amani, panapokosekana usalama, ina maana shughuli zetu za maendeleo haziwezi kufanyika.
Panapokosekana amani, panapokosekana usalama, ina maana shughuli zetu za maendeleo haziwezi kufanyika.
Inamani. Okay. Inamani.
Ina maana, it means this one, ina maana, it means,
Okay. Okay. It means. Okay.
ina maana shughuli zetu za maendeleo. It means our development activities. She said ina maana shughuli zetu za maendeleo haziwezi kufanyika.
Okay.
That it means our development activities could not be
Done.
done.
Okay.
Okay. Oh, we have less than 1 minute. Let me repeat from here, from the beginning.
Okay.
Let's see if you understand. Then after that, we see what to do.
Mkuu wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe, Farida Mgomi, amewataka wanawake watu wazima kuacha mara moja kujihusisha na uhusiano wa kimapenzi na vijana wadogo wanaowazidi umri kwa kuwa ni kinyume na mila na desturi za Mtanzania, na kusema kwamba wakishindwa kubadilika atawachukulia hatua, huku akishangaa kuona vijana wanaacha kufanya kazi wakitegemea kulelewa na wanawake wenye umri wa mama zao. Mimi ni Bakari Chijumba.
Niwaombe sana tuendelee kuimarisha amani yetu tuliyokuwa nayo, amani na usalama wa nchi yetu, kata yetu, lakini na kijiji chetu. Kwa sababu tunapoendeleza hii amani na usalama ndio tunapata fursa ya kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo. Panapokose